Life Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niliyesimama naye mbele yangu hapa ni champion ambaye kusema kweli aliwahi kuwa champion wa kickboxing Tanzania. Ebane, lakini huyu vile vile kwa sasa ni bondia wa hapa Tanzania na ni bondia wa muda mrefu maarufu sana kwa jina la Kanda Kabongo. Lakini bondia huyu ni miongoni mwa bondia ambao wanatazamwa na ni bondia ambao wapo kwenye chati na rekodi ya mabondia wa uzito wa kati kwa hapa nyumbani Tanzania. Si mwingine ni Kanda Kabongo. Na kusema kweli mechi zake ni nyingi nzuri sana na yuko fresh sana, yuko fit, yuko speed sana. Lakini leo hii amesaini hapa Lugalo katika uwanja wa gofu, amesaini kwa ajili ya pambano lake ya tarehe 28 ambayo anategemea kucheza na Paulo Kamata kutoka kule Goms Gongo la Mboto. Bana, lakini kusema kweli hii mechi kusema kweli itakuwa ni kali na yenye mvuto mkubwa na yenye kusisimua. Ila tunataka kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa mwenyewe champion Kanda Kabongo aweze kutuambia anajiandaa vipi kumhimili na kumkabili champion kutoka Goms Gongo la Mboto kule Paulo Kamata. Mambo vipi Kanda?
Poa, alhamdulillah, Mungu.
Inakuwaje?
Niko fresh.
Hebu tuambie kazi vipi? Kazi kazi au
Kazi kazi kama kawaida, tulembi, tupo kambini. Hatujatoka, hatujapoa, hatupoi.
yani hatupoi hatuboi au sio?
Kazi kazi.
Hamna noma. Bana, kama unavyosikia bendera chuma, mlingoti chuma.
Kazi kazi,
Umeona bana? Bana shosho.
Haina kulala.
Sasa Kanda, hebu tuambie mechi yako na Paulo Kamata vipi, unaionaje mwanangu?
Kwanza namshukuru promoter Semenyo kunipa chance kupanda jukwani tarehe 28 mwezi wa 11. Sawa baba.
Yeah.
Kwa hiyo mechi yangu na Paul Kamata ni mechi nzuri. Paul Kamata ni bondia chipukizi mzuri, ana rekodi nzuri vile vile. Ndio maana mimi napenda kupata upinzani mkubwa ili nionyeshe watu kwamba bado mimi ni bora na bado naweza. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Mashabiki wa ngumi waje kwa wingi kushuhudia show kali siku hiyo.
Bana, sawa, mashabiki waje kwa wingi kushuhudia burudani nzuri, lakini vile vile waje kushuhudia burudani nzuri, wategemee nini ya sasa kutoka kwa sasa maskani yako huko unapotokea? Sio waje kushuhudia burudani tu hivi hivi, kuna kitu ambacho unategemea wanakiamini kushuhudia kutoka kwako wewe yani.
Kuanzia home wana Kinondoni Block 41, Mwananyamala, Kinondoni kwa ujumla, Magomeni, Tandale, Manzese waje kushuhudia ushindi takapompa dozi Paulo Kamata. Kazi yangu sinaga kazi mbovu kwenye boxing, maandalizi ya kutosha, muda nayo, tafanya mazoezi kwa sababu tayari niko fiti, nimetoka kumwandaa Dula, bado hatujapoa. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi mpaka siku hiyo, tuna muda wa kutosha, hakuna kisingizio. Kwa hiyo siku hiyo mashabiki wa ngumi waje wategemee ushindi kwa 80%.
Vizuri sana. Hebu niambie kwa upande mwingine, wewe ulikuwa champion wa kickbox hapa Tanzania. Hebu niambie kickbox ndio vipi, umeitosa kabisa, bado unacheza boxing tu au inakuwa vipi?
Mchezo wa kickboxing kwa kweli mimi nilisimama kwa sababu nilikosa upinzani. Kwa uzito wangu kipindi hicho nacheza kilo 70, nilisimama kwa sababu nilikosa upinzani.
Ulikosa mpinzani wa kucheza naye?
Nilikosa mpinzani wa kucheza naye ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa sababu nilicheza na Waganda nikawapiga. Ulishuhudia nimempiga Golola Moses, bingwa Afrika Mashariki, nimempiga mara mbili. Nicheza na Wakenya,
Mbona mimi nilikuwa nataka tucheze wote ukasepa, alafu sasa hivi unasema kwamba ulikosa mpinzani?
walienda Mwanza
Poa poa. Hebu niambie kickbox kwa hiyo vipi?
pamoja baba.
Kwa hiyo sasa ndio ulikosa mpinzani, baada ya kukosa upinzani alafu ikawa vipi?
Kwa sasa hivi tunajipanga, bado tupo kwenye harakati za kickboxing vile vile, kwa sababu sisi ni wana michezo na kickboxing ndo asili yetu. Tunaandaa vijana, tuko mazoezini, tuko kambini. Mungu akipenda muda yoyote tutatoa tarehe ya mashindano kwa vipaji vipya ambao tunaviibua hivi punde. Kwa hiyo kickboxing haijafa, tupo kambini, tunawapanga wachezaji.
Hivi punde wataona vipaji vipya vya kickboxing. Kwa hiyo kickboxing bado ipo, hata kama sisi hatuchezi tena kickboxing, lakini bado tunawarithisha watoto wetu mchezo wa kickboxing.
Vizuri. Sawa sawa. Lakini bane tarehe 28 usizingue.
Mashabiki wa ngumi wana Mwananyamala, Mchangani, Kisiwani, kwa Kopa, Mgunduni, Block 41, njooni kwa wingi mshuhudie show.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.